Nachoweza nikasema ni kwamba hakuna ugumu wote ambao upo kwenye soko. Isitoshe kwamba sasa hivi mziki wa Injili unazidi kuwa unakuwa kwa kasi sana, na sio Tanzania tu, lakini hata nje ya Tanzania, kwa sababu sisi tunatembea nchi mbalimbali, Zimbabwe, Malawi, Uganda, Kenya, Congo, Burundi. Kule tunakuta kwamba mziki wa Injili watu wanapenda zaidi mziki wa Injili. Kwa hiyo sioni kama kuna ugumu sana kwenye mziki wa Injili.
Kuna changamoto ya matumizi ya midundo. Unahakikisha vipi kwamba unatumia midundo ambayo inaweza kusikilizwa na watu wengine na kuwavutia watu, kwa sababu watu wanahisi kwamba mziki wa Injili kidogo unahusishwa na imani zaidi?
Hilo ni kweli. Kuna vitu vya msingi sana ambavyo unatakiwa uzingatie, pamoja kwamba unafanya mziki wa Injili, lakini unajua kama kizazi kinabadilika, kila kitu kinabadilika, mambo yote yanabadilika. Ina maana kwamba hata mziki pamoja kwamba ni wa gospel, still unatakiwa ubadilike pia. Kwa hiyo hata sisi pia tunajitahidi sana kuimba mziki ambao unabadilika mara kwa mara, na ndio maana ukifuatilia album yangu ya kwanza mpaka hii ya tano, nyimbo hazifanani.
Sasa mstari unachora wapi wa kuhakikisha kwamba midundo unaotumia haiwi ile midundo labda ya kistarehe zaidi, ya kiburudani zaidi, na inaburudisha watu, lakini bado inakuwa katika misingi ya imani?
Unajua still unaweza kuwa kama burudani, lakini kama mtu anausikiliza kila siku, itafika sehemu tu mwenyewe utambadilishia ule mziki, kwa sababu sasa hivi mziki wa Injili ndio unapigwa kwenye mabaa, sehemu zote za starehe ukiingia unakuta wanapiga mziki wa Injili. Hiyo inaonyesha kwamba mziki wa Injili unapendwa zaidi. Kwa hiyo unakuta mtu kwamba anafanya mambo yake sio mazuri, ni mabaya, lakini bado anasikiliza mziki wa Injili. Simu yake ikiita inaita mziki wa Injili, na sio kwamba wote ni Wakristo, wengine unakuta ni Waislamu, wengine hata dini hawana, lakini still wanapenda mziki wa Injili. Kwa hiyo sisi ambacho tunalenga, tutaimba mziki wa Injili kwa sababu lengo letu hasa ni kuona kwamba watu wote wanabadilika. Umeona? Kwa hiyo awe ameokoka awe hajaokoka, anaposikiza tunaamini tu kwamba one day yes.
Na kabla sijakuachilia, huwa ni desturi hapa BBC kuhakikisha kwamba tukiwa na wasanii kama nyinyi mnatuimbia japo kidogo tu. Tungependa na leo ufanye hivyo na wewe, kipande kidogo cha wimbo.
Amani ya Tanzania inaletwa na Watanzania wenyewe. Kwa nini kugombana? Kwa nini kuchukiana? Tudumishe mshikamano na umoja Tanzania. Kwa pamoja tuungane, tuiombe nchi yetu amani.
Naam, ni Florah Mbasha huyo mwimbaji wa miondoko nyimbo za Injili, ni msanii kutoka Tanzania akizungumza nasi wakati alipotembelea studio zetu hapa.